Basi siku ya leo nataka kuzungumzia kuhusu kufunga na kuomba. Prayer and fasting. Prayer and fasting. Kufunga na kuomba. Unaweza andika hapo hivyo. Basi andika number 1. Kufunga ni kufanya nini? Kufunga na kuomba ni kufanya nini? Isaya 58 mstari wa 5. Isaya 58 verse 5. Wacha tukasome pamoja pale. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za mangunia na majivu chini yake. Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Bwana nabariki maandiko yake. Basi kulingana neno la Mungu inamaanisha kwamba kufunga ni kutaabisha nafsi yako, ni kutesa nafsi yako, ni kutaabisha mwili wako kwa ajili ya kumtafuta Bwana. Maana unapofunga na kutesa huyu mwili, unapokea nguvu katika mwili wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati unapofunga, unapotaabisha nafsi yako, unapotesa nafsi yako, ni kumaanisha unaendelea kupokea nguvu katika ulimwengu wa rohoni. Wacha tuone Zaburi 35:13. Psalms chapter 35 verse 13. Neno la Mungu inasema, bali mimi walipoungua wao. Zaburi 35:13. Zaburi 35:13. Mwenye ako huko ndani amechanganyikiwa. Ya, hapo. Bali mimi walipoungua wao, nguo yangu ilikuwa ngunia. Nilijitesa nafsi yangu kwa kufunga, maombi yangu yakarejea kifuani mwangu. Basi huyu ni Daudi akiongea kuhusu kufunga kwake na kuomba. Basi alipokuwa akifunga, neno la Mungu inamaanisha alitesa nafsi yake. Basi ni kumaanisha wakati wote unapofunga na kuomba ni kutesa mwili wako, ni kujinyima chakula, ni kujinyima mambo mazuri, ni kujinyima kilicho chema kwa wakati ule, ili ufikie kupokea vyema katika ulimwengu wa rohoni, ili ufikie kuinuliwa katika ulimwengu wa rohoni. Maana wakati unapotaabisha huyu mwili, nao katika ulimwengu wa rohoni unapokea nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo wakati wa kufunga na kuomba ni siku ya kukubaliwa na Bwana, ni siku Mungu ameichagua kwa ajili ya watu wanapofunga na kuomba wakapokee nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakainuliwe katika ulimwengu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakapate kuinuliwa, maana unapofunga na kudhoofisha huyu mwili, nawe unapokea nguvu zaidi katika utu wa ndani ama mwili wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hakuna kufunga kuko na usalama. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wakati umefunga ukasema labda utafunga na chakula moja jioni na mchana hautakula chochote, unajua vile huwa iko. Ukipita karibu na mtu anachoma mahindi, unasikia kununua kama mahindi.
Maana ile harufu inapokuja, huyu mwili wa nje, huyu mwili Mungu ametupa, unakwambia kuna kitu kimekosa hapa kwa tumbo, kuna kitu kimekosa. Alafu inaleta kaharufu kazuri. Sijui kama ushaona wakati umefunga ndio chakula inanuka vizuri. Ni kweli ama si kweli? Shida ni kwa wale wanafunga na kuna mtu lazima umpikia kule. Hapo ndio wako na majaribu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mwili unakwambia unataka uweke kakitu wapi? Kwa tumbo. Kwa sababu gani? Unateseka, unataabika kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa ile huyo mwili huyu unateseka, saa ile unasikia kukula kamaindi, saa ile unasikia mwili wako umedhoofika kwa ajili ya masaa fulani umekosa chakula, unaendelea kukua katika ulimwengu wa rohoni. Mwili wako sasa unapokea nguvu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafika wakati ukikemea roho inatoka, ukikemea mapepo yanatoka kwa maisha yako, maana umepata chakula ya rohoni ambacho ni kufunga na kuomba. Na mimi hapa siongei habari ya kufunga mpaka ukufe. Huyo sio Mungu, huyo ni shetani. Naongea habari ya kujitaabisha kwa muda fulani mfupi, ama ule muda Mungu amekupatia usiopita 40 days, kwa ajili ya kujitesa na kujitaabisha kwa ajili ya Bwana. Maana mwana wa Mungu Yesu Kristo alifunga bila chakula. Musa alifunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi katika Biblia kwa ajili ya kumuona Mungu alifunga. Daudi anasema alifunga mpaka mwili wake ukadhoofika. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli alifunga ya siku 21 na akapokea majibu. Kwa hivyo kwa ajili ya Mungu atende ni vyema kujitolea kufunga na kuomba, maana kuna mambo mengine yanatakikana wewe mwenyewe ujitolee kwa kufunga na kuomba. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini si kule kufunga kwa shetani. Kufunga kunaandamana na neema ya Bwana Yesu. Sema amen. Basi kufunga na kuomba ni kutesa huyu mwili, ni kutaabisha mwili wako. Halo. Kuna watu wanataka wakiwa wanafunga waendelee kuwa na mwili, waendelee kuwa na nguvu. Akikosa kusikia hiyo anakimbia, anakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Natakikana ukiwa umejitolea kwa ajili ya kutaabisha nafsi yako, usitaabishe zaidi ya kiasi cha Mungu. Kiasi cha Mungu ni gani? Kama umeamua kufunga siku moja ama kufunga siku mbili na ufunge labda na chakula moja, make sure vile umepanga hivyo ndivyo ilivyo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nao utaona Mungu akitenda kwako na akifungua njia zako. Basi hakuna kufunga kuko na usalama. Wakati umefunga, majaribu yapo, yatakuja. Majaribu ya chakula, majaribu ya mwingine anakuja na matusi, anataka mpigane. Mwingine anakuja na mambo yake, anataka ama ni shetani amtumia kwa ajili utoke kwa mlima. Maana unapofunga uko kwa mlima tayari. Sema amen. Basi ni mambo gani utendeka kwa kufunga na kuomba? Hiyo ni namba 2. Ukifunga ni mambo gani utendeka kwako? Ukifunga ni mambo gani utendeka kwako? Andika hapo vizuri. Isaya 58 mstari wa 6. Neno la Mungu inasema, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba wavunje kila nira. Basi wakati unapofunga na kuomba, kuna vifungo vya uovu hufunguka, Kuna vifungo ulikuwa umefungwa kwa maisha yako, ukafungwa kutoka mahali ulizaliwa na mababu. Labda we ni innocent hukwenda kwa mganga, lakini kuna kifungo kinakufuata, maana babu yako alienda kwa mganga, ama shosho yako, ama walikuwa waganga, yaani wazazi waliotangulia. Kuna mambo alifanya ya uganga na uchawi, ukapokea kifungo. Hizo vifungo ndivyo vinavunjika na kulegea, hizo ndio zinalegezwa. Ziliokamata maisha yako usifanikiwe, ziliokamata maisha yako usiinuliwe, ziliokamata maisha yako usipite kiwango fulani, zinavunjika vunjika, vinafunguliwa. Sema amen. Kulegeza kamba za nira na kuvunja kila nira. Hiyo inamaanisha nira ni yoke. Labda katika boma yenu kuna vile mlifungwa katika yoke moja na roho fulani, basi hiyo yoke inavunjwa, inalegezwa na inaondolewa. Wakati unafunga ile yoke inatoka, kile kifungo kinatoka. Kifungo cha aina gani? Kuna watu husema kwetu huwa tunashikwa na hasma. Hiyo ni yoke tayari umewekwa. Basi ukiwa mtu wa kufunga na kuomba, ile yoke huondoka na kutoka kwa generation yako. Mambo inaitwa hasima ya familia inavunjika. Haleluya. Kifua cha familia kinavunjika. High blood pressure ya familia inavunjika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila ugonjwa unaitwa wa familia ambapo ni yoke uliekwa huwa inavunjika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila yoke uliekwa ya kumaanisha kwamba utaishi ukiwa maskini. Babu yako aliishi akiwa maskini, baba yako ameishi akiwa maskini, na wewe umeingia hapo unang'ang'ana. Hiyo yoke inavunjwa, inalegezwa na inavunjwa, inaondolewa. Sema amen. Wakati wa kufunga na kuomba, hayo ndiyo mambo yataondoka kwa maisha yako. Maroho ambayo kila mwaka baada mwingine huwa unajirudia. Vile ilikuwa last year ndivyo itakuwa next year, ndivyo ilikuwa last year but one. Hiyo yoke inavunjika. Halo. Kuna yoke ya kwa ambayo ujinua, ambapo unajipata umeinuliwa, baadaye unapata umeshuka. Wazazi wako walikuwa wameinuliwa, baadaye wakashukishwa. Kuna watu wa kwenu unaona wameinuliwa, baadaye wakashukishwa. Hiyo yoke inavunjika, inaondolewa. Unaondolewa kwa hiyo nira, kwa hiyo kifungo kinavunjika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Pia neno la Mungu limesema wanaachwa huru wanaonewa. Wewe ambaye unaonewa unaachwa huru. Maana watu wengi ni innocent, lakini shetani amekuwa akijiinua kinyume nao kwa ajili ya kuwafinyilia. Unapata mtu anagocheka, yeye hajaenda kwa mganga, hana mambo kama hayo, lakini shetani amekuwa akijiinua kwa ajili ya maisha yake. Hiyo inavunjika. Wakati mwingi Mungu niambia niombee wale watu wanaonewa na shetani ambao ni innocent, lakini mchawi akitoka sio wapi anaangukia hapo, maana yule mtu labda hajui ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukweli huweka watu huru. Basi wanaombewa, wanatoka kwa hiyo spirit ya kuonewa na kila kitu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kuonewa ni roho. Ndio maana utasikia mtu akisema mimi tu ndio huwa ninaonewa wakati tunafanya kazi, mimi tu ndio labda ndio ukatwa na mashine. Yaani ni kama kuna kuonewa kuko mahali. Wakati tunafanya kitu fulani, watu mimi tu ndio uniekelea makosa. Hiyo ni roho ya kuonewa. Basi hiyo roho inaondoka kwa maisha yako. Roho ya kuonewa. Kila mtu tu anaona wewe ndiye mbaya, wewe ndiye unafanya kila kistahili, inaondoka. Sema amen. Twende mstari wa 8 hapo Isaya 58 verse 8. Neno la Mungu inasema, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na uponyaji wako utatokea punde.
Na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Kwa kufunga na kuomba, nuru yako itapambazuka. Baada ya nira kuondoka, vifungo kuondoka, kuonewa kuondoka, maroho ya uchawi na uganga kuondoka, kila roho yote ya giza ikishaondoka, basi wewe utapambazuka, mambo yako yatapambazuka. Ni kama vile kukiwa usiku, alafu jua ianze kutokea kwa umbali, yani kuanze kupambazuka, mwangaza uanze kutokea hata kabla hujaona jua, unaanza kuona kuna pambazuka. Hivyo ndivyo maisha yako yatapambazuka. Giza itaondolewa, vifungo vyote vitaondoka, maisha yako yataanza kushine. Kila unachofanya kitashine, biashara yako itashine, kile unachofanya kitashine kwa maisha yako. Ndoa yako itapambazuka, labda ilikuwa kwa giza, itapambazuka katika kufunga na kuomba. Ndio maana huwa ni vizuri ujitolee kufunga na kuomba kwa mpangilio wa Mungu, sio mipangilio ya shetani. Katika mpangilio wa Mungu, naye Mungu atatenda kwa ajili ya maisha yako. Basi nuru yako itapambazuka kama asubuhi. Mambo utaona imeanza kushine. Biashara yako ilikuwa imeharibika, utaona imeanza kufunguka. Kuna mambo ulikuwa umeona yanaingia kwa shimo, sasa yataanza kufunguliwa. Yesu atatenda kwa ajili ya maisha yako, anga yako itafunguka. Uponyaji wako utatokea punde. Neno la Mungu imesema uponyaji wako pia utatokea punde. Kama ulikuwa mgonjwa, utajipata umepona kwa kufunga na kuomba. Yesu huponya watu wake. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Uponyaji utatokea punde. Roho ya ugonjwa ambayo imekuwa ikijiinua kwa maisha yako itaondoka. Maana watu wengi wanaongojeka si ugonjwa wa kawaida tu, bali ni maroho, ni mapepo. Ugonjwa mwingine ni shetani anatengeneza na anatuma kwa watu. Basi ule ugonjwa Mungu atauondoa. Ugonjwa wa kawaida, ugonjwa wa maroho, Mungu atauondoa na utaweza kuwekwa huru, utapokea uponyaji. Labda kuna mtu Mungu anagojea tu afunge na kuomba ugonjwa utoke kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda Yesu anataka tu ujitolee kufunga na kuomba ili Mungu afungue njia zako na upone. Bwana Yesu asifiwe sana. Haki yako itakutangulia katika kufunga na kuomba. Haki yako itakutangulia. Mungu atafungua njia zako. Mungu atafungua baraka zako. Haki yako unastahili kuipokea ambayo shetani alikunyang'anya. Iwe ni nyota yako, iwe ni biashara, iwe ni familia, utaregeshewa, utapokea haki yako kwa kufunga na kuomba. Halo. Kwa kufunga na kuomba. Sema amen. Basi haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana ukufuate nyuma, utakufuata nyuma na utakulinda. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma, utakulinda. Kama utukufu wa Bwana unakulinda, hakuna mchawi atapata nafasi kwako, hakuna mganga ataweza pata nafasi kwako, hakuna maroho yanaweza pata nafasi kwako. Wakati utukufu wa Bwana unakulinda, unakuwa pamoja nawe. Hata watu wakijiinua kiasi gani, hawawezi kuguza biashara yako, hawawezi wakaguza maisha yako, maana ni kama kuweka kidole katika jicho la Mungu wakati wanaponguza mmoja ambaye amechaguliwa na Mungu. Sema amen. Basi kama utukufu wa Bwana unakufuata, ni kumaanisha wachawi, waganga, wafunga majini, Freemason, Illuminati, wote hawawezi pata nafasi kwako. Wakuu anga, pepo wachafu, queen wa bahari, hawawezi wakapata nafasi kwako, maana utukufu wa Bwana unakufuata ukulinde. Maadui, watu wanaokunenea, kukusukumia maroho, haiwezi kapata nafasi kwako, maana utukufu wa Bwana uko pamoja nawe, unakufuata Ukulinde. Kwa kufunga na kuomba, Mungu anatenda kwa ajili yako. Kwa kufunga kunaostahili. Kuna watu wanafunga kwa njia ambayo haistahili, lakini unapofunga kwa njia inayostahili, basi utukufu wa Bwana uko pamoja na wewe, unakufuata, unakupigania. Nguvu za Mungu zinatawala juu yako. Maadui wanajiinua, lakini wanapatana na moto wa Yesu. Maroho yanajiinua, lakini yanapatana na moto wa Yesu, maana utukufu wa Bwana uko juu yako, unakufuata ili kufanya nini? Ukulinde. Huo utukufu wa Bwana utalinda biashara yako, utalinda watoto wako, utalinda familia yako. Mipango ya kando haitapata nafasi, maroho haitapata nafasi kwa ndoa yako, maana utukufu wa Bwana unakufuata ukulinde. Watu watajinua kwako, lakini hawatapata nafasi, maana utukufu wa Bwana unakufuata ukulinde. Katika kufunga na kuomba kwako, basi Mungu anakuwa pamoja nawe kwa ajili ya kukulinda. Sema amen. Isaya 58 mstari wa 9 hapo, verse 9. Verse 9 inasemaje kwa ajili ya kufunga na kuomba? Basi neno la Mungu inasema, ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema mimi hapa. Kama akiondoa nira, ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu, basi Mungu anasema utamuita na yeye hataitika. Utalia naye atasema niko hapa, kwa ajili ya kile unachohitaji, ili atekeleze katika maisha yako, ili atende katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ya kwamba wakati utakapoondoa nira, wakati utakataa kunyosha kidole kwa mwingine. Kuna watu wanafunga lakini wananyosha vidole. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu walikuwa nafunga hii kanisa ifungwe, hiyo ndiyo kunyosha kidole. Kuna watu hufunga ili wengine wakufe, hiyo ni kunyosha kidole. Usinyoshe kidole kwa mwingine. Wakati wa kufunga na kuomba usinyoshe kidole. Kuna wamama watatu walienda kufunga mahali na walikuwa nafunga mama fulani akufe, lakini wakiwa fasting katikati, mama moja katikati yao akakufa, wa pili akagojeka, watatu akakimbia kuomba msamaha, akasema sisi tulikuwa tunaomba fulani akufe na ninaona sisi ndio tumeanza kukufa. Usinyoshe kidole wakati wa kufunga na kuomba. Usiombee wengine mabaya, usiombee wengine kufunga baraka zao, usije ukaombea wengine kufunga huduma ndani yao, usije ukaombea wengine kufunga maisha yao. Haleluya. Ndio maana watu huwa wananishangaza wakati wanasema hapa sisi huombea watu vibaya wanapotoka kwa kanisa. Huwa hatuombei vibaya, maana tukiwaombea vibaya yale mabaya yataturudia. Tukiwaombea mazuri na wao wanatuombea mabaya, mazuri yataturudia, mabaya yatawarudia wao, na wataanza kusema sisi tunawakanyangia break, ambayo ni break hatujui zinakanyangwaje. Emergency breaks. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana siri ya kufunga na kuomba ni kuwaombea hata maadui waombee mema. Maadui tamka baraka kwao, usije ukatamka laana, maana ile laana itakurudia wewe. Wewe na mchawi mtakuwa kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi usinyoshe kidole wakati wa kufunga na kuomba. Usikumbuke anti yako na ango yako aliyokutesa na ukaanza kuomba maombi ya kusema hivi, ango yangu ninaenda kufunga maisha yake, ninaenda kumuua, ninaenda kumuua. Usiue ango yako, usiue anti yako. Halo, tamka baraka kwao, hata ikiwezekana waombee maisha marefu, waendelee kuona ukibarikiwa na kuinuliwa. Halo. Lakini ujue yule atakayejinua kinyume na wewe, ambapo wewe utukufu wa Bwana unakufuata ukulinde, Akinyoosha mkono wake kwa ajili yako atajiangamiza mwenyewe. Atakayebigirisha jiwe juu yako itamrudia mwenyewe, maana utukufu wa Bwana unakufuata ukulinde. Haleluya. Atakayeinua upanga unamrudia mwenyewe, anajiangamiza, maana utukufu wa Bwana uko juu yako ukulinde. Sema amen. Sio kama kuna kijambo unashika pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa kufunga na kuomba usinyoshe kidole, usinene mabaya. Maana kuna watu wanafunga na kuomba lakini matusi haitoki kwa kinywa chao, mabaya haitoki kwa kinywa chao, laana hazitoki kwa kinywa chao. Usitamke laana wakati wa kufunga na kuomba. Usilaani wale ambao wamekukosea, usilaani wale ambao huwapendi. Tamka baraka kwao, mwachie Bwana, yeye ndiye upigana katikati na atakutetea na atakupigania, maana vita ni vyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi kwa ajili yako upate kufaulu, kwa ajili yako maadui waendelee kuona ukibarikiwa, na wewe tamka baraka kwao. Wewe zidi kunyenyekea kwa Bwana, usiongee mabaya kwa ajili yao. Wewe endelea kufuata njia za Mungu, nena kinachostahili mbele za Bwana, usinyoshe kidole kwa ajili ya wengine. Wewe zidi kunyenyekea, kufunga na kuomba, na Mungu atajibu maombi yako. Mungu anasema atakupigania. Utamuita na yeye ataitika, utalia na yeye atasema niko hapa, kwa ajili ya kujibu maombi yako, kwa ajili ya katende, kwa ajili ya maisha yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kwa kufunga na kuomba ni kujitesa nafsi yako, ni kujipeleka mbele za Mungu ukubaliwe na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema vita tumwachie. Hata kama watu wataongea mabaya kwako, watasema uko na mapepo, watasema wewe ni mbaya, watasema mambo yote, watasema mambo ya kitambo ambayo ni mabaya. Wewe usijali habari yao, maana Mungu yuko ili akutetee. Alikukomboa na akaweka agano naye, ukamwambia hautarudi nyuma. Basi mambo uliyotenda kabla hujaokoka haiwezi ikasababisha urudi nyuma. Haleluya. Wewe zidi kusimamia Mungu tu, ili Mungu atende kwa ajili ya maisha yako. Mungu afungue njia zako na ajitukuze katika maisha yako. Ama unjui kuna mtu unaweza pata ameokoka ushtuke, maana ule mtu yale maisha yake unayajua sio mazuri. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda alikuwa mlevi wa kupindukia, anaanguka kwa mitaru. Kama ni mwanaume hakuwa anatoa ile inaitwa mikoka kwa mdomo. Sasa unashangaa huyo ameokoka aje huyu? Ameokoka. Haleluya. Hakuwa anatoka kwa baa. Kuna wakati mmoja Mungu aliniambia kuna mtu ambaye alikuwa ana hukumu mwingine kwa hii kanisa. Mungu akaniambia nimwambie yule anayehukumiwa aliachana nayo mambo maovu na Mungu akamsamea akamfanya kuwa mwana, basi si mlevi tena, asije akahukumiwa, asije mtu yote akamhukumu, maana anamuita mwana mbele zake. Halo, kuna watu wanakuhukumu na mambo ya kitambo, maana waliona ukivuta sigara, waliona ukiwa mlevi, waliona ukifanya yale stahili kwa Mungu. Mungu anasema ya kwamba watu hubadilika na wakamfuata na akawafanya kuwa wana, na Mungu akawainua sana. Maana Sauli alikuwa muuaji, alitesa kanisa, aliua. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoua akatesa kanisa na akabadilishwa akakuwa mwana, akaokoka, kaitwa Paul, na akafanya kazi mingi na kubwa sana kuliko mitume wote. Labda kuna mtu aliafya mimba, kuna mtu alifanya kitendo kibaya na huwa kinamhukumu. Mungu ana uwezo akakusamea, akakufanya mwana, akakufanya kuwa kiumbe kipya, na ukamtumikia, ukafunga na kuomba, ukamuita Bwana, akakwambia niko hapa mtoto wangu.
Sema nami haleluya. Kwa hivyo usihukumu mwingine katika maisha haya ya kufunga na kuomba. Sema amen. Basi kuna mtu anaenda kufunguliwa siku ya leo. Kuanzia leo kwa kufunga na kuomba, kuna maisha yako yatabadilika. Kuna watu watamuita Bwana naye atasikia, atasema niko hapa. Kuna watu maisha yao yatapambazuka, baraka zao zitafunguliwa. Kuna watu maisha yao yatapambazuka, biashara zao zitapambazuka, ndoa zao zitapambazuka. Yesu atatenda makuu katika maisha yako, maana anasema ya kwamba kwa kufunga na kuomba nuru yako itapambazuka kama asubuhi. Mwangaza utakuja. You are going to shine in the name of Jesus. Hallelujah. Basi ni wangapi walio tayari kwa ajili ya kufunga na kuomba? Maana katika huo kufunga na kuomba kuna mambo makubwa Yesu atatenda kwa maisha yako. Kuna mambo unaona yalikataa kufanyika. Yesu anasema kunao mengine nayo inatakikana ufunge na kuomba ili naye akapate kutenda. Basi ukikaa bila kufunga na kuomba, shetani anapata nafasi na kuzidi kuzuia kile ambacho natamani katika maisha yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona ya kwamba kufunga na kuomba ni kutesa nafsi yako, ni kutaabisha nafsi yako, ni kuvalia magunia, ni kuinama mpaka chini kama unyasi, yani kunyenyekea na kumwita Bwana. Wakati unapofanya haya yote, Mungu anasikia, anatenda kwa ajili ya maisha yako. Kwa hivyo usigojee kufunga na kuomba ambapo kuna furaha kwa mwili wako. Mwili wako utakwambia kuna kitu kimekosa, kuna kitu unastahili kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ukizidi kushinda mwili katika roho, basi Mungu naye anatenda kwako. Mungu anafungua maisha yako. Mungu anajitukuza katika maisha yako na anatenda mambo makubwa. Kuna watu anaenda kuinuliwa siku ya leo. Kuna watu Mungu anaenda kufungua maisha yao. Kuna watu Mungu anaenda kutenda mambo ya ajabu katika hii fasting ambayo tunaenda kuingia. Yesu anaenda kutenda kwa ajili yako. Anga yako itafunguka, maisha yako yatafunguka na Mungu atatenda kwa ajili yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kufunga na kuomba, zidi kunyenyekea, tamka baraka kwa maadui, usinyoshe kidole. Bwana Yesu asifiwe sana. Pea wengine chakula, usiwanyime chakula kwa sababu wewe uko fasting. Kwa sababu uko fasting, usiwanyime chakula. Isaiah 58 verse 7. Isaiah 58 verse 7. Sikuwa nimeandika hiyo, lakini vizuri tusome. Neno la Mungu inasemaje? Verse 7, 58 verse 7. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaletea maskini waliotupwa nje ufumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umfike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja na wewe. Basi usinyime watu chakula. Kuna watu ambao wakiingia fasting wanasema hii nyumba kuanzia kwa mkubwa mpaka mdogo tuko fasting. Au siwanyime chakula, wapikie wale washibe. Wewe ndio uko fasting peke yako. Halo, maskini wasaidie. Wakati wa kufunga na kuomba, wakati unasaidia wengine, hiyo ni njia ya kuabudu Mungu, na Mungu anafungua njia zako na kutenda makuu katika maisha yako. Sema amen. Basi usiende kwa nyumba yako ukaambia watoto kuanzia mkubwa mpaka mdogo, mchungaji amesema ni fasting.
Na wewe unyime watoto chakula, wapatie chakula. Halo, hata wapikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wakati tuko fasting hatunyimi watoto chakula, lakini huwa tunawafundisha kufast siku moja mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini saa ile tuna fast tena wao lazima wa fast. Ni kwa hiari yao tunawafundisha kuwa na uamuzi wa kufunga na kuomba. Kama sasa hii walikuwa wananiambia niwapeleke mahali wakafunge siku 3, mahali hakuna duka na hakuna chakula, maana wanaweza funga ya nyumba ya duka ikafungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio waweze kufunga hizo siku 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo fasting ni wewe umeamua kuwa fasting, si mzee wako na si mke wako. Usiwalazimishe. Kama amesema anataka chapati, tafadhali pika chapati ukiwa fasting. Halo, hata ikinuka mzuri namna gani, wewe usikule. Pakulia mzee akule na watoto, na kama siku hiyo labda anaweza nunua kuku ili akujaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza nunua kuku akujaribu. Usikule, usifungue ndio usongeshe masiku. Wewe endelea kuwa fasting. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati tulikuwa tunaenda huduma na labda wakati mwingine nakuwa fasting, maana mara nyingi nimekuanga fasting. Si kila boma nilienda nikiwa fasting. Yaani boma fulani inaweza fikia tukiwa fasting na iwe urgent, iwe ni lazima twende. Tunapata pale wamepika kuku, pilau, wamepika nyama mzuri, wameweka vizuri. Tunawaambia sisi, tuliwaambia tangu mwanzo tuko kwa mlima. Kile mtafanya, pikeni tu kachai, tusitoke bure. Tukunywe kachai, lakini chakula tafadhalini kuleni tu. Wanasikia vibaya, lakini inakuwa iko hivyo. Na hata sisi saa hiyo kamwili mwili nakwambia ai, na inanuka vizuri. Saa hiyo mwili nakwambia hivyo, na inaanza kukwambia si ukule tu leo, utaongezea masiku mbele, au usifanye hivyo. Haleluya! Maana unatesa nafsi yako kwa ajili ya Bwana akapate kukuinua. Usiku hiyo umekataa kula kuku, hata ndio katika ulimwengu wa rohoni unainuliwa zaidi. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana, na Mungu anatenda. Basi ninaongea kuhusu kutesa nafsi yako, si ati ni raha kwa kufunga na kuomba. Lazima iwe ni kujinyima ili Mungu apate nafasi kwa maisha yako. Basi wakati wa kujinyima ama ukishajinyima, umeona yale mambo yatatokea kwako. Kunazo baraka, kuna kuinuliwa, vifungo viliosimama kwa maisha yako vitaondoka. Mungu atatenda katika maisha yako, Mungu atajitukuza kwa maisha yako, na milango yako itafunguka, baraka zako zitafunguka. Sema amen. Basi siku ya leo simama, mwambie Mungu akupe nguvu. Kila mmoja asimame mbele za Bwana, mwambie Yesu akakupe nguvu. Aachilie neema ya kufunga na kuomba, maana watu wengi tunapofunga na kuomba hawafungi, hawafungi na kuomba. Wakati tunapofunga na kuomba hawafungi, wengine hawaombi. Umesikia hiyo neno ni yako, na ekelee hiyo sadaka pale. Mungu akutie nguvu za kufunga na kuomba, na Yesu atatenda kwa ajili ya maisha yako. Kuna watu wakiwa wamefunga na ni chakula moja tu kwa siku, Bwana Yesu asifiwe sana, wanasikia kuanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mama moja alienda fasting, na kwa sababu labda hakuombewa, hakuwa na nguvu za kufunga na kuomba, alipoona maziwa akaanguka. Watu walipokuja kumwangalia ni kama walijua ni kwa sababu ya fasting, wakachukua tu hapo maziwa akampa. Alipokunywa kidogo akaamka.
Basi Yesu atakutia nguvu, hautaona maziwa uanguke, bali Mungu atakutia nguvu za kufunga na kuomba, na Yesu atatenda kwa ajili ya maisha yako. Kile watu nakataza ni dry fasting ya zaidi ya siku 3. Hiyo huwa haturuhusu hapa. Kula kitu kidogo, kunywa kitu kadogo, maana miili yetu sio kama ile ya kina Musa na wale wengine. Imani ni ile ile, lakini sasa umekula chemicals nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mwambie Bwana akupatie nguvu za kufunga na kuomba wakati huu wa fasting, na kuna jambo itatendeka katika maisha yako.